Inasema kwamba nini maoni yako kuhusu Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi na wanarudi ndani alafu wanarudi tena huku kufanya kazi, lakini makazi yao ni nje ya Tanzania, wakiomba raia pacha? Ni nini wanaomba raia mbili? Manake dual citizenship ni raia mbili. Wewe kwa maoni yako unawaambia nini, au una maoni yako ni nini kwa Watanzania ambao wameukana uraia wa Tanzania alafu baadaye wanataka kuudai kwa sababu wao ni kama Watanzania ambao wamezaliwa hapo Tanzania, lakini kutokana na mujibu wa karatasi, sheria, paper hizi zinapokwenda, hawa bado hawajapewa raia mbili na wanadai raia pili. Wewe maoni yako unawaambia nini ambao Watanzania wako kama hawa, au serikali unaiambia nini?
Lakini si haki yao, si haki yao kuomba hii uraia wa nchi mbili, kwa sababu iko
Wana haki yao, ni haki.
si haki yao kuomba, kwa sababu iko kisheria, una haki ya kuomba uraia wa nchi mbili, kwa sababu ni hiari ya mtu kuamua, anajua faida yake na anaifahamu, kwa sababu hawezi kuanzisha bila kujua, kwa sababu anajua huenda ana biashara huku, ana biashara huku.
Ndio.
Kwangu sina faida mimi Mtanzania ina faida, kwa nini sio na faida? Kama rafiki yangu yuko huko Marekani na mimi si nitakuwa na faida na huyu rafiki yangu?
Na je, ushawahi kuwa na rafiki ukamuona wa hapo Tanzania kutoka nje, na nini manake ushauri au nini umefaidika naye manake?
Ndio faida yake. Mbona sasa tulikuwa na rafiki yetu huyu Dr. Olson wa Norway, si alifanya kazi kwetu kama rafiki wetu na amesaidia miradi mingi hapa Haydom mpaka hospitali ikawa hospitali ya rufaa.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa jitihada yake alituwezesha mambo mengi.
ndio,
Sasa angekaa kule Norway, asingekuja kwetu, tumepata faida.
msingepata faida.
Leo tuna hospitali, sio faida ya huu rafiki wetu?
Na hiyo ni faida ambayo mwana diaspora amekuja kuwekeza hapo nyumbani, hospitali.
Mpaka Ni faida iko hospitali, elimu mpaka sekondari, mawazo mbalimbali, maji ametuelimisha mpaka sekondari ikaitwa Dr. Olson kwa sababu yeye ndiye alipigania tukajenga sekondari na mke wake akatoa ufadhili tena akajenga sekondari ya pili ikaitwa Mama Kare.
Ndio, ndio,
Sasa hawa si wazungu kutoka Ulaya, marafiki yetu.
ndio,
Sasa ndio maana wewe ukikaa ndani ya boma lako mwenyewe, kama huna rafiki utapata maendeleo?
ndio, wewe utapata. Kwa hiyo nashukuru, lakini nini maoni yako kwa serikali sasa kwamba wame bado hawajafungua hii, hawajafungua kwa Watanzania ambao wanaishi nje? Wewe maoni yako ni nini?
Maoni yangu ni kwamba serikali iruhusu, ikubali uraia wa nchi mbili, kwa sababu iko kisheria na ni haki yao, kwa sababu dunia sasa hivi si kijiji,
Ndio,
kila mtu anaenda. Ndio maana sasa hivi tunakaa tunatumia mtandao huo. Kwa nini tusifanye biashara kwa pamoja?
sawa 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 sawa. Kwa hiyo faida kubwa ipo kwa kuwa na dual citizenship, yani kuwa na raia mbili.
Ndio Kuna mawazo badala. Huyu wa nje analeta taaluma fulani na mimi naiga, alafu nitasoma, nitaiiga, nitaifanya vizuri, jamii yangu ya eneo hili inapata faida.
Sawa sawa. Na chengine ambacho nataka kuongezea tu kuambia kwa wale Watanzania ambao hawaelewi vitu kama hivi, Unataka kuambia nini? Kwa sababu kuna Watanzania wengi pengine hawaelewi maana dual citizenship, hawaelewi Watanzania ambao wanakuja hapa na unataka kuambia nini kwa ambao Watanzania wako nyumbani hapa?
Mimi naomba wote tufuate namna hiyo, tuwe na marafiki.
Ndio. Basi na nashukuru sana.
Na mimi nataka kuongezea kidogo hapo.
Endelea Matt, endelea Matt.
Nataka kuongezea na mimi kidogo. Sawa. Watanzania ambao wanatoka labda wanatoka Tanzania wanaelekea Marekani na nchi zingine mbalimbali,
Ndio.
wanaporudi kwetu Tanzania wanatakiwa wanakuja na fursa mbalimbali. Labda akikaa huko amepitia kwenye vyuo mbalimbali, na yeye anatakiwa alete fursa sasa hapa kwetu, kwa sababu ukiangalia mji huu wa Haydom, Haydom ni mjini, sema sisi tuko pembeni kidogo, hapa ni Mwanda.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwa mji wa Haydom umefaidika na hospitali ambayo imeletwa na mzungu wa Marekani Dr. Olson
Ndio.
kutoka Norway ne. Alafu kingine pia wao wameleta na wamejenga shule ya VETA.
Ndio.
Na kuna vijana wametoka hapa wameenda kufundishwa huko Norway, wamekuja huku vyuo vyao vya nani, vyuo vya VETA, lakini wamewekeza pembezoni katikati ya mji na wana ujuzi wao ambao wametolewa hapa Haydom, wamepelekwa Marekani, wamerudi sasa.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni faida kubwa.
Ndio.
Ni faida kubwa, ni faida kama mtu anatoka na anarudi na mawazo mbadala, mawazo mazuri ambayo ya kujenga jamii.
Ndio.
Ni fursa kwa kweli. Kama Haydom kuna sekondari hii hapa ya Dr. Olson, kuna sekondari ya Mama Kari, hospitali kubwa ya rufaa, na kuna madokta wametoka hapa wameenda kusomea huko, wamekuja na ujuzi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, uraia pacha inasaidia, ni faida kubwa sana.
Ndio.
Uraia pacha ni faida, lakini kwa wanaotoka na kuja na mawazo mbadala ya kuleta maendeleo.
Ndio.
Hawa.
Ndio. Na unamwambia
Sijui kama unanipata huko vizuri.
na kupata vizuri sana, na umeongea pointi moja nzuri sana nzuri sana, na nafikiri wao ambao wanakusikiliza wamekusikiliza vizuri sana. Lakini je, ujumbe wako kwa waziri wa mambo ya nje Balozi Mulamula ambaye ndiye anasimamia mambo haya ya kusimamia mchakato mzima wa raia pacha, wewe unamwambia nini kama ujumbe wako?
Kwa mawazo yangu mimi kama Mtanzania,
Ndio.
nafikiri ni jambo jema na yeye akaona uraia pacha una faida gani katika nchi yetu. Kwanza katika hali ya biashara ya Tanzania sasa hivi, nafikiri hata sisi wakulima mazao yetu yanaenda nje.
Ndio.
Kwa hiyo tusipokuwa na mawakilishi sisi wakulima hatutaweza kuona njia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu la serikali nafikiri kuliangalia kwamba faida ya kuwa na uraia pacha ina faida kubwa sana kibiashara, hata kimawazo, mawazo mazuri na kubadilisha mawazo, yani kubadilisha mawazo, kubadilishana mawazo, nafikiri ni jambo jema,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
akalielewa hilo.
Nikiwa kama mimi mwana diaspora, unanizungumziaje kama Mswahili fulani na kukaribisha kwenye kipindi hichi cha kutoa maoni yako ya kwa Watanzania ambao wanaishi nje na ni Watanzania wa ndani? Je, hayo sio maendeleo kama unavyoyaona?
Ni maendeleo, ni maendeleo na ni vizuri pia nafikiri, kwa sababu unaelimisha na unatafuta mawazo ya watu,
Ndio. Ndio.
kujumuisha watu mawazo yao pamoja, na nafikiri kama watu wanajenga diaspora ni sawa kabisa.
Ndio.
Tunakupongeza. Mimi binafsi nakupongeza.
Asante sana bwana, asante sana, nashukuru sana kwa pongezi wako. Huyo ni Paul Martin kutoka all the way Manyara. Tazama Manyara to Washington DC nchini Marekani. Hii ni kitu ambacho ni blessing na ni nzuri sana. Angalia leo dunia ilivyokuwa fupi, dunia ilivyokuwa kijiji. Leo nazungumza na Paul Martin kutoka all the way kule Manyara. Kama mnavyojua zamani, unapozungumza Manyara ni sehemu moja hapa hata simu haipatikani kabisa. Lakini leo kutokana na nguvu hizi za teknoloji ambazo zipo na nguvu za Watanzania ambao wanaishi hapa kama wana diaspora, Mswahili fulani ameweza kumuunganisha Mtanzania kutoka all the way Manyara to jiji kubwa linalotambulika duniani Washington DC, ni kuzungumza moja kwa moja kutokana na ndugu yetu Paul. Hii ni faida kubwa kwa kweli, na kama tunavyosema tunazidi kuomba dual citizenship. Tunashukuru sana Paul Martin kwa kuungana nasi moja kwa moja. Tunakushukuru kwa nguvu zako, tunashukuru kwa time yako, na vile vile tunashukuru kwa gharama yako. Najua mtandao unaotumia ni gharama kubwa ambao ya kuweza kuwasiliana na Watanzania ulimwenguni, lakini Mungu atakulipa kwa hilo, na tunashukuru sana kama Swahili Villa Online TV kwa kushirikiana nasi hapa katika studio zetu za Washington DC.
Asante, asante sana. Nashukuru pia na wewe
Ndio.
kukusanya mawazo yetu. Tunashukuru pamoja. Asante sana.